Wanachuo wenzangu, habarini sasa hizi.
Ndio. Ni nzuri sana. Sawa.
Nadhani kila mmoja wetu anayo habari ya kuhusu kwenda msituni kutalii.
Ndio kabisa.
Sawa? Haiko sawa.
Kwa nini?
Sijui nyinyi mnaonaje na mnasemaje kuhusu hii safari?
Mimi niko tayari, hata sasa hivi mkishasema twende tunaondoka.
Hata mimi nipo tayari kabisa hata muda huu.
Mimi hata sasa hivi nikitaka tunaweza kwenda mimi.
Jambo zuri. Mm.
Guys, listen, listen. Sikilizane. Kuna hili swala la kwenda msituni. Nimesikia kwamba eti mna mpango wa kwenda kutembelea kwenye msitu. Lakini mlichoambiwa kwamba mnaenda kutalii, mnaenda kuangalia mazingira, lakini sio kweli. Mpango wao ni kwenda kutafuta madini ambayo yako katika huo msitu. Lakini si nasikia sio nyie tu, kuna wengine wametangulia.
Ndio.
Ila cha kuwashauri, kwanza mimi sitahudhuria. Kama ni kuhusu kwenda kutafuta hayo madini muende, lakini mimi siwashauri muende kwenye kutafuta hayo madini.
Kwa nini?
Huo msitu in short ni kwamba mtu akienda harudi. Sasa mkijichanganya mimi si, ila mimi nimeshajitoa. Kama mnaenda muende nyie.
Kivipi yani? Kwa nini asirudi?
Yaani una maajabu maajabu wanavyosikia.
Maajabu.
Sababu gani?
Kaa sawa hili jamani. Kuna maajabu.
Kama hamtasikiliza ushauri wangu, siwakatazi kwenda, lakini mimi mnitoe kwenye hiyo safari yenu.
Ah, mimi naenda.
Na hata mimi naenda, siwezi Ndio kabisa.
Hata sasa hivi tunaweza kwenda.
Na mimi naenda. Hamwezi mkanidanganya, huko hakuna maajabu. Na mimi naenda.
Kwa kweli.
Ni kama aendi basi abaki.
Eh,
Sisi tunaenda kabisa.
Hata pia mi naenda, siwezi kuacha kwenda kutalii porini, lazima nikatalii, sijai kwenda, Lazima niende.
au sio? Kweli kabisa.
Ni kweli kabisa mnafurahia kwenda, lakini wewe maliza kuniambiaje hapo?
Kwambia twende kutalii, tunaenda kutafuta mali.
Kutafuta mali hizo ni tamaa. Mimi binafsi sitoenda, nitaungana na mwenzangu hapo, hatutaenda.
Bora wako hata wewe umesikia na umeelewa, lakini kama wanaenda yeye nendeni, ila sisi hatuendi. Mwenyewe siendi.
Si tutaenda, kama mtaki kwenda si tutaenda.
Kawaida.
Jamani, twendeni.
Okay, twendeni sasa.
Twendeni.
Lakini hizo ni tamaa.
Kasweli, kwa nini hutaki kwenda porini? Huku wanachuoni zetu tumeshaongea, tumekaa kikao, tumeshirikiana, tumekubali kwenda porini na tumeshachanga hela. Hata mimi nilipenda pia twende wote na wewe, hata kama una hela nitakulipia ili twende. Nataka kuwa karibu na wewe.
Unahitaji niende porini au unataka kuwa karibu na mimi?
Nahitaji twende porini pia, nahitaji kuwa karibu na wewe.
Huko porini unaelewa hicho kitu kinachokifanya?
Naelewa sawa kinachonipeleka.
Ingekuwa kwenda kutalii tungeenda, nisingekataa, lakini kwa hizo tamaa za mali, kwamba tunaenda kupata mali, siwezi kwenda. Utanisamehe kwa hilo.
Kiswahili, nakupenda. Nifanye nini mpaka uamini nakupenda?
Natambua hilo kwamba unanipenda, lakini nahisi unajua kwamba mimi nina mahusiano tayari, nina mpenzi wangu ninayempenda, ninampenda sana mimi. Huwa unajisumbua tu.
Ila Maswahili, mimi nakupenda. Mbona unanifanyia hivi?
Mimi sio mwanaume mwenye tamaa kiasi.
Hapana, mimi nakupenda.
Siwezi kuwa na wewe.
Na unatambua nina mahusiano.
Kwani mimi na kasoro gani hadi unikatae?
Huna kasoro yoyote, nikupongeze tu. Wewe ni mzuri, sura, tabia.
Guys, mnafanyia nini hivi sasa hivi?
Hatufanyi chochote mwalimu. Tuko tulikuwa tunajadili kuhusu mtihani ujao.
Nyie, naomba nisikilizeni kwa makini. Mimi chuo hapa mimi ni lecturer. Kwa hiyo mimi na akili kuwazidi nyinyi. Yaani ni kwamba mimi ni mwalimu nauliza swali ambalo nalijua. Kaswahili.
Lakini teacher,
Pata ofisini.
Lakini teacher, nilichokwambia ni kweli. Tuko tunajadili mtihani hapa.
Kaswahili, utabadilika lini wewe? Hivi hapa chuo ndo kimekuleta haya mambo unayoyafanya hapa?
Lakini mwalimu, hakuna chochote tulikuwa tunafanya.
Wewe. Kaswahili, nifuate ofisini. Alafu wewe mwenye nywele kama fungu la mchicha, nitakutafuta baadaye. Pumbavu.
Sitaki kabisa.
Naomba unisamehe, sijakufunza.
Hapana.
Halo. Ni sawa. Haina shida. Sawa, haina shida. Wewe weka mambo yako sawa. Alafu baadaye nikishamaliza mambo yangu nitakupigia kwa sababu kuna vitu nataka nivifanye kwanza. Basi sawa, nitakupigia. Ah. Ngoja nikwambie. Sio hivyo. Sio kwamba mimi napenda sana. Ila yule madam mwenyewe anajua kila kitu. Oh guys, mimi siwezi nikaanza kuongea mambo kibao kabisa. Wewe mwenyewe unajua kuwa mimi sio mtu wa watu. Basi sawa. Baadaye kidogo nitakucheki. Haya.
Teacher. Kwanza samahani.
Hivi naomba nikuulize swali langu alafu unijibu. Hapa chuo wewe umefuata nini?
Nimekuja kusoma.
Umekuja kusoma?
Ndio.
Na pale ulikuwa unafanya nini?
Ndio maana mwalimu nikakuuliza samahani.
Sasa sikia, hili jambo haliwezi likaishia hivi hivi kwa sababu ni utovu wa nidhamu. Na nikikutetea wewe juu ya hili swala, hata mwanafunzi mwingine atakuja atafanya hivi hivi kama ulivyofanya. Tunalimalizaje hili swala?
Natambua hilo. Lakini naomba unisamehe.
Siwezi nikakusamehe hivi hivi kwa sababu nikikusamehe hivi utarudia tena. Ninachotaka kujua tunalimalizaje, au kama vipi nikuandikie barua kukufukuza chuo.
Hapana. Usinifanyie hivyo mwalimu. Nisamehe kwa hilo. Niko tayari nipatie kiasi chochote cha pesa uweze kunisamehe tu nifikie hilo kosa.
Kwa hiyo nafikiri pesa ndio inaweza ikasaidia kutatua hili swala, lakini pia hilo nalo neno.
Najua haiwezi ikasaidia, lakini nakuomba tu binafsi.
Basi yani sawa sawa. Unafikiri mbala inatosha? Hii mbala haitoshi, ongeza. Unajua nini? Yaani kati ya wanafunzi hapa chuo nakukubali sana. Yaani kwanza wewe ni mwanafunzi ambaye unajituma. Ni mwanafunzi ambaye una akili sana, yaani una akili sana. Nakukubali sana. Endelea hivyo utafika mbali.
Sawa teacher.
Nipe mkononi kidonda hicho, nipe kidonda hicho.
Hicho kidonda hiki kidonda hiki. Nimekielewa, sio utaenda kununua tu.
Ticha wewe.
Nipe hicho kidonda.
Haina noma.
Nakukubali sana. Yaani kati ya madogo ninayokubali hapa chuo utafika mbali. Na kwenye mitihani yako nitakufanyia very very. Hapa vipi?
Umewaka?
Kama Arnold Schwarzenegger.
Umewaka kweli kweli ticha.
Basi sawa, nenda. Ila sikia. Naomba hii tabia isijirudie, sawa?
Sawa.
Sawa, ndo. Hivi hili jambo la wanafunzi kwenda kutembea msituni, nyinyi mmelichukuliaje walimu wenzangu?
Babu kubwa hii, najaribu kufikiria kwa sababu hata tukisema tuwazuie hautafanikisha kabisa, kwa sababu baadhi ya wanachuo wameshamaliza kabisa kuchanga pesa na wengine kabla wameshaanza kuondoka. Sasa sielewi tufanyeje.
Lakini aliyehusika na kuchangisha fedha za wanafunzi wenzake ni nani?
Niambie kitu. Unajua wanafunzi sasa hivi wanadharau. Alafu kitu kingine, nasikia ule msitu ni mbaya sana na ni msitu wa kutisha. Na kuna vitu
gani?
Navyosikia mimi napita pita zangu hapa, walielekea msitu wa Devinar.